Naitwa Ezgard Fungo, nafanya kazi na kampuni ya Mastercard. Tulikuwa hapa leo kwenye demo day na wakulima wa AMCOS ya Mbugwe kwenye huu mradi ambao unatekelezwa na DMA, lakini kwa ufadhili wa Heifer International. Sisi Mastercard kwenye huu mradi tulikuwa tunatoa service au huduma ya mifumo kwa maana ya teknolojia ambayo inawawezesha DMA kuweza kuandikisha wakulima, na kama ambavyo jina lenyewe la mradi linaongelea Farmer Visibility, kwa hiyo linamaanisha kumuunganisha mkulima na watoa huduma wa muhimu. Kwa mfano, tunapozungumzia watoa huduma kwa mkulima, tunazungumzia watoaji wa mbegu, mbegu bora kwa ajili ya kilimo, lakini pia tunazungumzia masoko kama kiunganishi cha muhimu kumfanya huyu mkulima aendelee kuzalisha kule shambani, lakini pia tunazungumzia kumuunganisha mkulima na wataalamu ambao wanaweza kumpa mafunzo au elimu zaidi ya namna ambavyo anaweza kazalisha kwa tija. Jukumu jingine la Mastercard ilikuwa ni kumuunganisha mkulima katika kufanya shughuli za malipo. Kwa hapa tunamuunganisha na mabenki. Mabenki haya pia mwisho wa siku yanakuja kumsaidia mkulima na kianzio au tunaita mtaji wa kufanya shughuli za kilimo. Kwa hiyo tumeenda kwa mafanikio katika hatua ya mwanzo, bado tunamalizia taratibu ambazo zitaweza kufanikisha kuwapa hatimaye wakulima hawa kadi ambazo watakuwa wanazitumia kufanikisha malipo ya aina mbalimbali. Tumesikia hapa amezungumzia wallet tatu ambazo kwa kuanza nazo tutawapatia wakulima. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa Mastercard tumeona tumefanikiwa kwenye ushirikiano na DMA. Lakini kama ambavyo siku yenyewe imeenda, umeona kuna changamoto ambazo tunazungumzia kuzifanyia kazi. Sisi kama wadau wa DMA, Mastercard pamoja na Heifer, lakini pia kwa wakulima kwa upande wao kuna vitu ambavyo tumekubaliana waweze kuboresha. Kwa hiyo kama nilivyozungumza kuhusiana na huduma ya mfumo ambayo tunaitoa kwa DMA, huu mfumo unawezesha DMA kuandikisha wakulima, ambapo mpaka sasa DMA wamefanikisha kuandikisha wakulima 105,000 kufikia siku ya jana. Kwa hiyo hii imeenda kwa mafanikio kwa sababu lengo ilikuwa kuandikisha wakulima 100,000 na sasa tumeenda 100,000 mpaka na 5,000 huko. Kwa lengo jingine sasa itakuwa kuhakikisha hao wakulima wanakuwa hai, ambapo kwa Kiingereza tunaita kuactivate wakulima. Kwa hiyo kuwaweka wakulima hai, maana yake hawa wakulima wawe sasa na uwezo wa kuuza kile wanachozalisha mashambani, lakini pia wawe na uwezo wa kuungana na mabenki au kuunganishwa na mabenki waweze kukopa, kupata mitaji kwa ajili ya kufanya kilimo, lakini pia waweze kufanya ukusanyaji, tunaita ukusanyaji wa kile wanachozalisha mashambani, ili hatimaye kionekane kwa watu ambao wananunua, tunaita wanunuzi. Kwa hayo yote yameenda kwa mafanikio, na mpaka sasa tunashughulikia kwa mfano kupata wanunuzi ambao nao tutawaandika, tuta wa on board, tunaita ku on board, lakini ni kuwa enroll kwenye hiyo platform, kwenye FarmPass, ili waweze kuwaona wakulima na kile ambacho wanazalisha. Tuta on board pia mabenki ambayo tuko nayo karibu mpaka sasa, ili hatimaye waweze wote hawa kuja kutoa huduma kwa ukaribu kwa wakulima.